Leo ni siku ya Machi 2 mwaka 2018. Wakati nimeamka asubuhi ya leo, nikaanza kuperuzi peruzi mitandaoni na hatimaye nikaona ukurasa wa rafiki yangu mmoja kutoka Dodoma ukiandikwa heri ya siku ya kuzaliwa Anthony Mavunde. Nikafikicha macho yangu kidogo na nikagundua, aha, kumbe nyota hii pendwa ya vijana wa Dodoma ilichomoza tarehe kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Hapa namzungumzia Anthony Peter Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini. Napata taarifa ya kuwa alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 1984 katika manispaa ya Dodoma, akiwa ni mtoto wa mwisho wa familia ya Bwana na Bibi Mavunde. Kwa mantiki hiyo, Anthony Mavunde anatimiza umri wa miaka 34 siku ya leo. Huyu ni moja ya vijana waliopata umaarufu mkubwa katika siasa. Labda ni kwa sababu ya uongozi wake kama kijana, mpaka vijana wengi kutamani kuwa kama yeye. Lakini nikapata kujiuliza swali kichwani mwangu, ametokea wapi huyu kijana mbunge Anthony Mavunde? Katika maswali yangu hayo nikapata majibu na Leo ni siku ya Machi 2 mwaka 2018. Wakati nimeamka asubuhi ya leo, nikaanza kuperuzi peruzi mitandaoni na hatimaye nikaona ukurasa wa rafiki yangu mmoja kutoka Dodoma ukiandikwa heri ya siku ya kuzaliwa Anthony Mavunde. Nikafikicha macho yangu kidogo na nikagundua, aha, kumbe nyota hii pendwa ya vijana wa Dodoma ilichomoza tarehe kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Hapa namzungumzia Anthony Peter Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini. Napata taarifa ya kuwa alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 1984 katika manispaa ya Dodoma, akiwa ni mtoto wa mwisho wa familia ya Bwana na Bibi Mavunde. Kwa mantiki hiyo, Anthony Mavunde anatimiza umri wa miaka 34 siku ya leo. Huyu ni moja ya vijana waliopata umaarufu mkubwa katika siasa. Labda ni kwa sababu ya uongozi wake kama kijana, mpaka vijana wengi kutamani kuwa kama yeye. Lakini nikapata kujiuliza swali kichwani mwangu, ametokea wapi huyu kijana mbunge Anthony Mavunde? Katika maswali yangu hayo nikapata majibu na kugundua kuwa katika maisha yake Anthony alitamani sana kuihudumia jamii katika njia tofauti tofauti, na moja ya malengo yake makuu yalikuwa ni kuwa padri wa kanisa Katoliki. Leo ni siku ya Machi 2 mwaka 2018. Wakati nimeamka asubuhi ya leo, nikaanza kuperuzi peruzi mitandaoni na hatimaye nikaona ukurasa wa rafiki yangu mmoja kutoka Dodoma ukiandikwa heri ya siku ya kuzaliwa Anthony Mavunde. Nikafikicha macho yangu kidogo na nikagundua, aha, kumbe nyota hii pendwa ya vijana wa Dodoma ilichomoza tarehe kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Hapa namzungumzia Anthony Peter Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini. Napata taarifa ya kuwa alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 1984 katika manispaa ya Dodoma, akiwa ni mtoto wa mwisho wa familia ya Bwana na Bibi Mavunde. Kwa mantiki hiyo, Anthony Mavunde anatimiza umri wa miaka 34 siku ya leo. Huyu ni moja ya vijana waliopata Leo ni siku ya Machi 2 mwaka 2018. Wakati nimeamka asubuhi ya leo, nikaanza kuperuzi peruzi mitandaoni na hatimaye nikaona ukurasa wa rafiki yangu mmoja kutoka Dodoma ukiandikwa heri ya siku ya kuzaliwa Anthony Mavunde. Nikafikicha macho yangu kidogo na nikagundua, aha, kumbe nyota hii pendwa ya vijana wa Dodoma ilichomoza tarehe kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Hapa namzungumzia Anthony Peter Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini. Napata taarifa ya kuwa alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 1984 katika manispaa ya Dodoma, akiwa Leo ni siku ya Machi 2 mwaka 2018. Wakati nimeamka asubuhi ya leo, nikaanza kuperuzi peruzi mitandaoni na hatimaye nikaona ukurasa wa rafiki yangu mmoja kutoka Dodoma ukiandikwa heri ya siku ya kuzaliwa.